Poa.
Hongereni bana kwa kuchukua kombe jana, lakini pia kombe la pili kwa msimu huu.
Asante sana.
Ni furaha kiasi gani kwenu nyie kama wachezaji kuchukua kombe la pili msimu huu, lakini pia mashabiki wanaonekana kufurahi zaidi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu amefanya mambo imepita hivi hii msimu wangu wa kwanza hapa. Ni furaha nyingi sana sisi wote mashabiki na viongozi tunafurahi sana, pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila siku.
Ilikuwa ni fainali ngumu kwa kiasi gani? Tuliona ulipata nafasi ya kucheza, lakini pia bila shaka ulipata majeraha wakati
Nimepata jeraha kidogo lakini sio kwa nguvu sana. Finali imekuwa ni ngumu. Azam si ametoka pili wa ligi. Yaani ni timu kubwa sana, ni timu nzuri. Tumepata matokeo mazuri upande wetu, yani tunafurahi tu.
Umekuwa msimu pengine bora kwako ukiwa Young Africans, kombe la pili. Furaha yako ikoje wewe binafsi?
Yani mimi sio mtu wa kushirikia vitu sana sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini naendelea kupambana na kufanya kazi. Yani nafurahi kwa ndani, nafurahi na mimi na familia yangu, lakini kazi ndio inabaki muhimu. Hata mambo yanaendelea vizuri, hata yanaendelea vibaya, lakini na kwa kazi ndio hivyo hivyo, ndio changamoto ya kazi. Nafurahi sana mwaka huu, nimefanya mwaka mzuri.
Mashabiki wa Yanga wanakupenda hasa na wanafurahia kile unachokifanya. Wewe unawaahidi nini?
Na mimi nawapenda pia, na wasema asante kwa kunipokea msimu wa kwanza kwa hii timu kubwa. Asante sana washabiki na asante sana na wananchi wote.
Kwenye ligi kuu ya NBC, ushindani ukoje kwenye timu zote, mechi zote mlizocheza?
Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu hata tumepata mechi nyingine tumefunga magoli mengi, lakini ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Umeona hata upande wa matimu mengine hawajafanya vizuri kama sisi, lakini sisi tumefanya vizuri, sio kwa sababu sisi ndio tuko vizuri kuliko watu wote. No, ni season tu, ni kama season ipo hivyo hivyo, Mungu ameshapanga mambo yake. Ndio hivyo, yani, ni ngumu changamoto ya nini ya ushindano ya ligi.
Mashabiki wategemee nini msimu ujao wa Max Nzengeli kwa ubora wake na kiwango chake?
Sipendi promise, tuombe Mungu tutajua kitu gani itatokea msimu ujao.
Shukrani sana.
Asante.